Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Amenipa uzima. Amenipa afya. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Amenipa na kazi. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, unipandishe. Mbele ninaendelea, Watoto wazuri, pokeeni baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuangazie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Asante. Mwende kanisani kwenu mkatulie, msikilize maneno ya Mungu.
Nipandishe, e Bwana, nipandishe, e Bwana, nipandishe, e Bwana, nipandishe, e Bwana, nipandishe, nitafuta milima, nipandishe kwa neno lako. E Bwana, nipandishe, unipandishe wewe, sio wanadamu. Bwana, nipandishe, unipandishe, nipandishe na wewe, nipandishe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwana-kondoo ameshinda. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu yuko hapa. Hajasikia vizuri. Mwambie Mungu yuko hapa. Mwambie, wengine wanafikiri labda Mungu yuko kule, yuko kule, yuko kule. Ah, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko hapa. Hayuko kule, yuko hapa. Tena nikisema yuko hapa nimetaja yuko mbali sana. Eti. Mwambie Mungu yuko ndani yako. Yuko karibu kuliko pua na mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini? Sisi ni kama vijinga vya moto. Sisi kama vijinga vya moto. Yaani mimi na kijinga, na wewe una kijinga cha moto, na mwingine na kijinga cha moto. Tukikutana hapa tunaviunganisha pamoja. Nafikiri kinatokea nini? Moto unalipuka. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndani yangu nina roho wa Bwana, na wewe una roho wa Bwana, na yule ana roho wa Bwana, na yule ana roho wa Bwana. Tunakutana pamoja tukiwa tumewaka wote pamoja. Tukikutana tunaunganisha pamoja. Tukiunganisha pamoja moto unawaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni aheri ukajua hilo. Ni aheri ukajua hilo kwamba wewe ni kijinga cha moto. Na moto ukiwaka nini kitasimama? Hata chuma kitayeyuka. Moto ukiwaka hata chuma kikiwepo kinayeyuka, kinakuwa maji. Kwa nini? Kwa sababu moto umewaka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akijibadilisha akawa chuma, akija hataweza na yeye atayeyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwasha moto. Tuko mahali hapa tunauwasha moto. Mwingine atasema mbona mimi hata nikisali nyumbani si inatosha tu? Haitoshi, hicho kijinga kiko peke kitazima. Mwingine anasema mimi nikibaki nyumbani na naweza nikakaa tu naangalia TV nafanya ibada hapo yanatosha. Haitoshi. Ndio maana maandiko yanasema muwe na desturi ya kukusanyika katika ibada kama ilivyo desturi ya watakatifu. Watakatifu wana desturi Ya kukusanyika katika ibada. Ukikaa peke yako, kikijinga kaa peke yako, cha kwako peke yako, pengine ni kibichi, hata kama kina moto kitazima. Ili kisizime lazima tukutane, tuvikutanishe hapa, alafu tukishavikutanisha afu moto unalipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvikutanishe vijinga hapa, tunakutanisha hapa, lakini ni vema tukajua hilo. Kila mmoja ni mzuri akajua kama ni kijinga cha moto. Kila mmoja sema mimi ni kijinga cha moto. Ukishaokolewa na Bwana, ukimwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekuwa kijinga cha moto. Tena sio kijinga cha moto tu, kijinga cha moto chenye moto.
Amen.
Na kazi yetu sisi ni kuchoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema na mchoma shetani. Na choma na mapepo. Ndio kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi sisi ni kuchoma tu. Tunachoma, tunachoma, tunachoma. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumepewa somo kutoka kitabu cha Mathayo. Injili kama ilivyoandikwa Mathayo Mtakatifu sura ile ya 17. Kwa utaratibu wa kalenda yetu, sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ningempata mwanafunzi mmoja nisomee kwa uzuri, anayeweza, mwenye macho anaweza kusoma vizuri. Ingependezaje asome vizuri kwa vituo na nukta. Nani anaweza nyewe wanafunzi? Kama unaweza nyosha mkono. Uje usalimia na mchungaji. Karibu. Njoo usomee hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie na mic bwana. Aje tusomee hapa. Injili kama ilivyokuwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Soma kwa utaratibu tu, wala sio na haraka sana. Soma kwa utaratibu kila neno, neno kwa neno kama unazungumza hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza nao unasema, na baada ya siku ya sita Yesu akawatoa Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi walipolisikia walianguka kifurifuri na kuogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Mstari wa 9, nao walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Amina. Asante, Mungu akubariki. Nikupokee maiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwamba masomo ya siku ya leo yanafanana. Tumesoma kitabu cha Kutoka 20. Mimi nasema sehemu ndogo tu. Nitazungumza sehemu ndogo tu ya Kutoka, kitabu cha Kutoka kama sehemu ya utangulizi. Musa aliambiwa aende mlimani. Na Musa alipokwenda mlimani, tukio lililomtukia Yesu na lilimtukia. Ule mlima ulifunikwa na wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapomwambia kwamba aende mlimani, alimweleza ya kwamba nataka uje mlimani nikupe mbao za sheria na amri. Naomba ushike vizuri neno amri. Sheria na nini? Na amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sehemu nilikuwa natafuta, nilikuwa sielewi vizuri. Sema hivi anataka kumaanisha nini? Nilikuwa najua sheria ndio amri hizo hizo. Lakini kumbe kuna sheria afu ndani ya sheria kuna nini? Kuna amri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Kutoka nafikiri 24 mstari wa 12, kwa wale tulishakwisha kusoma tayari. Asema upande mlimani nije nikupe mbao za sheria pamoja na amri, ili ukaipeleke kwa watu wangu. Sheria pamoja na nini? Na amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuliposoma kitabu cha Zaburi, ule mwimbaji wa Zaburi 2 mstari ile tusoma ile mistari yote ya Zaburi 2 mstari wa 7, mwimbaji anasema nitaihubiri amri. Anasema ataihubiri nini? Amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulipokwenda kusoma kitabu cha somo la pili la waraka wa Petro ile sura ya kwanza, kuna sehemu amesema sisi tulishuhudia na sisi tuliona sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipopanda mlimani, kama vile Musa alipopanda, alipokwenda mlimani, Yesu Kristo alifika kule mlimani kwa ajili ya kuomba. Alipofika mlimani, kuna matukio yalitukia. Matukio kadha wa kadha yalitukia. Tukio kubwa kuliko yote, kulitokea utukufu wa Mungu mkubwa sana ukafunika ule mlima wote. Na kina Petro akiwa huko mlimani pamoja na Yesu, ule ulitokea kama wingu fulani ya utukufu wa Mungu likafunika kile kilima. Na halikuishia hapo tu. Baada ya lile tukio kutukia, lilitukia tukio la pili. Musa na Elia na wenyewe wakatokea na wakawa wanazungumza na Yesu, na kina Petro waliwasikia wakizungumza mazungumzo kana yazungumza, na wenyewe waliyasikia mazungumzo wakiwepo pale mlimani, wako pamoja na Yesu. Wingu limewafunika, utukufu wa Mungu umeshuka. Yesu Kristo aling'aa mng'ao wa ajabu, yaani mavazi yake Yesu Kristo yaling'aa, yaling'aa kama jua hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendo hili la kung'aa mavazi hata Musa liliwahi kumtokea. Ule utukufu ule, Musa alipokwenda mlimani, wakati miaka ya nyuma huko, alipoenda mlimani Musa, utukufu ulipomfunika, ule utukufu alipoondoka na kwenda kwa ndugu zake aliowaacha, walimkimbia, aling'aa kama jua, walimkimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikwenda anang'aa, lakini kadri alipokuwa kwa muda mrefu, kadri wakati masaa yanazidi kusonga mbele, ule mng'ao ulianza kupungua taratibu. Ulianza kupungua ule mng'ao. Ule utukufu wa Mungu ulianza kupungua taratibu. Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio kama hilo likatokea kwa Yesu. Yesu alipokwenda mlimani, hilo tukio likatukia. Musa na Elia na wenyewe wakatokea. Musa anawakilisha nini? Musa anawakilisha Torati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye katika utumishi wake Musa ndiye alileta Torati. Torati ya Mungu ililetwa kwa mkono wa nani? Kwa hiyo alikuja kwa Yesu kuja kukabidhi. Elia yeye aliwakilisha unabii wote, na alikuja kukabidhi. Anamaanisha nini? Kwamba wewe Yesu Kristo ndiye mkuu kuliko yeyote. Hata sisi tumekutabiri wewe, hata sisi tumekusema wewe, hata sheria na amri ambayo ulitupatia wewe ndio funga kazi, hakuna mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo leo tumekuja tuje tukukabidhi kwamba wewe ndio unastahili kuuendesha ulimwengu huu, unastahili kuukomboa ulimwengu huu, unastahili kusimamia ulimwengu huu. Sisi kama kina Musa na Elia tumekuja kukabidhi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua kuja kumkabidhi, wakamkabidhi kina Musa na kina Elia, wakamkabidhi. Na lile jambo lililotendeka pale mlimani lilileta hofu kubwa sana, lilileta hofu kubwa sana, lakini lilikuwa lina fumbo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilileta hofu kubwa, lakini pia lilikuwa na fumbo kubwa sana, lakini ndani yake lilikuwa lina nguvu za kiroho. Jambo lililotendeka siku pale mlimani. Lakini hayo yote ninayozungumza hayatoshi. Haya wala sio issue kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya kama ishara fulani tu ambazo zilitokea, lakini ndani yake kulikuwa kuna agenda kubwa ambayo Mungu aliamua kuifanya pale mlimani. Ilikuwa ni agenda kubwa. Sio unapenda uisikie agenda hiyo? Unapenda kuisikia?
Inasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hilo nalo halitoshi. La mwisho, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hawajasikia watu. Anasema msikieni yeye. Umesikia?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema msikieni mchungaji,
Hapana.
mtume na nabii. Tumsikie nani? Msimsikie Msola, wala msimsikie nani akaenda karudi, wala msimsikie askofu yoyote, wala askofu mkuu yoyote. Msikieni yeye. Maandiko yanasema.
Amina.
Hii inamaanisha nini? Mkinisikia mimi, kama nazungumza mimi, nikizungumza mimi, msipokee chochote ninachozungumza, au mtumishi yote akizungumza, msipokee chochote anachokizungumza. Lazima mseme, je, sauti ya Yesu inasema inasikika vipi? Na je, hii sauti ya mtumishi anayosema ni sauti ya yeye huyu? Hakuna mtumishi yote duniani aliyekuambiwa. Tuliwahi kuambiwa wanadamu tumsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msikieni yeye. Nataka niwaambie hili neno, nina walimu hapa. Tuna mzee Mwakasege hapa mwalimu. Tuna mzee wetu pale nyuma mwalimu. Tuna mama Mwakasege hapa ni mwalimu. Si ndio? Hiyo sentensi ni sentensi gani? Inasema msikieni yeye. Hiyo sentensi, hiyo statement. It is a command. It is. Ukitaka upate usalama katika dunia hii, ukitaka upate uzima wa milele katika dunia hii, ukitaka ufunguliwe katika dunia hii, ukitaka upate baraka za Mungu katika dunia hii, hakuna option nyingine yoyote, lazima tumsikie. Tunapaswa kumsikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka ufanikiwe katika Ukristo wako, unataka uende sawa sawa na Ukristo wako, unataka ufanikiwe katika maisha yako ya Ukristo, unataka utembee sawa sawa katika Ukristo wako, hakuna jambo lingine zaidi. Tumepewa amri. Ndio maana Musa alipewa amri. Hiyo amri kuja kutimizwa hapa. Hiyo amri ilitimizwa hapa, kwamba kuanzia sasa, tangu siku ile Yesu yuko mlimani pale, tangu siku ile, kwamba kilichobaki sasa hakuna kumfuata Musa, hakuna kumfuata Elia, hakuna kumfuata sijui nani, hakuna kumfuata fulani, hakuna kumfuata fulani, mpaka leo aliyebaki ni mmoja tu, aliye mkuu na mwenye nguvu ni Yesu Kristo peke yake. Yeye peke yake ndio tunapaswa kumsikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapaswa kumsikia mtu mmoja tu hapa duniani. Tuna sauti nyingi zinazungumza duniani, nyingi zinazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti nyingi duniani zimejaa, zimeenea. Sauti nyingi duniani hapa zinazungumza. Wengine wanazungumza hivi, wengine wana mijadala, wengine wana nini, wengine wana mijadala mingi, wengine wanachambua mambo mengi. Sawa, waendelee kuchambua tu, hata kama unasikia sikia tu, lakini ujue yuko mmoja ambaye ameidhinishwa wa kusikilizwa, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, yeye peke yake ndio tunapaswa kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yatazungumzwa yoyote, hata kama yatasemwa yoyote, wengine wanatishika na miujiza. Swala linalozungumzwa hapa ndugu zangu sio swala la miujiza. Sio swala nini? Sio swala la miujiza. Lakini miujiza ilitokea, si ndio? Hivi Elia kutokea sio muujiza? Lakini hiyo haikuwa agenda. Hiyo ilikuwa very minor. Swala la Elia kutokea, swala la utukufu wa Mungu kushuka, swala la lile wingu kutokea pale mlimani, yaani vyote hivyo havikuwa na maana. Kulikuwa na agenda moja tu, na hiyo agenda ndio amri ya Mungu inayosema tangu sasa watu wangu wenye lengo la kwenda mbinguni lazima wamsikilize huyu Yesu Kristo. Kama unataka kwenda mbinguni, msikilize Yesu Kristo. Nataka niwaambie, mtamke tamko na mimi. Nawaambia hapa duniani wanadamu wote, wawe wa Kristo, wasio wa Kristo, hakuna mtu atamwona Mungu nje ya Yesu Kristo. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna.
Niwaambie watu wa Mungu, sio wa Wakristo tu. Nataka niwaambie ukweli leo. Yesu Kristo sio wa Wakristo tu, ni wa watu wote. Hakuja kuwafia Wakristo, aliwafia walimwengu wote, na wote watakaomsikia yeye watapata uzima wa milele. Yeyote atakayemsikia Yesu Kristo atapata uzima wa milele. Yesu Kristo sio mali ya Wakristo tu. Yesu Kristo ni mali ya walimwengu wote. Wapagani, waabudu mizimu, si dini mbalimbali. Sitaki kutaja dini za watu wengine. Dini mbalimbali ziko duniani hapa, ziko nyingi tu. Ziko dini nyingi tu. Na madhehebu mengi tu duniani hapa. Nyingi tu. Mimi nawaambieni Yesu alikufa kwa ajili ya wote hawa. Na hiyo sauti inawahusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ambaye sio Mkristo, sauti inakuhusu. Hii sauti inakuhusu kwamba iko amri ambayo Mungu ameitoa ya kwamba anayepasa kusikilizwa katika dunia hii ili kuwe na usalama, sali usalivyo unavyosali, anayepasa kusikilizwa ni Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo peke yake ndio anapaswa kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unamsikiliza nani? Eti wewe unamsikiliza nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani mtu wa Mungu anamsikiliza nani? Niwaambie siri kwa nini watu wanasikiliza watu, hawasikilizi Mungu. Kiongozi akianguka na wenyewe wanaanguka. Yaani kiongozi akianguka tu na wenyewe wanapiga juu. Maana wanapiga kishoka kwa kiongozi, piga kishoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini? Niwape siri nyingine. Mchungaji, askofu, si ndio? Anaposimama kuongoza ni mwenye dhambi amesimama mbele ya wenye dhambi wenzake. Umeelewa? Narudia tena. Yaani mwenye dhambi amesimama mbele ya wenye dhambi wenzie. Sijakosea kuongea. Nimesema hivi kwamba awe askofu, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe kiongozi yoyote yule, si ndio? Hana cha zaidi yako wewe, hana. Ni mwenye dhambi mwenzako, amesimama mbele ya mwenye dhambi mwenzake. Yaani mwenye dhambi amesimama mbele ya mwenye dhambi mwenzake. Sio kama umeelewa? Mimi sina hubiri hapa leo, nimepata dhambi na wewe utapata kesho pengine. Yaani mwenye dhambi amesimama anahubiria wenye dhambi wenzake. Ndio maana yangu ninachomaanisha. Kama nitakuwa sina dhambi basi ni kwa neema ya Mungu tu. Mungu kwa neema yake ndio amenifanya nisiwe na dhambi. Lakini kwa asili yangu nilizaliwa na asili hii. Kwa neema ya Mungu tu. Basi Mungu ameamua kunifanya niwe salama. Sio unanielewa watu wa Mungu? Kuna mfano unatoa mfano mzuri sana. Hebu mje wanafunzi wepesi kuinuka je. Mje wanafunzi wawili hapa. Inuka tu. Unawaza sana. Wewe kijana, utazeeka haraka. Unawaza mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hao wanafunzi wawili hao? Ama binti zako. Hebu geukia huko. Geukia huko. Yaani Mungu yuko hapa. Sawa? Mungu yuko hapa. Huyu hapa ni Yesu. Mediator. Mpatanishi. Huyu hapa huyu. Kabla alikuwa hapa. Sawa? Mungu yuko hapa. Na bado ni njoo wewe. Simama hapa. Mtazame huyu. Yesu alikuja akatuita. Kwanza Mungu akatuambia jamani msikieni huyu. Si ndio? Mungu akatoa amri, mkitaka usalama msikieni huyu. Huyu amesimama kwa nafasi ya nani? Ya Yesu, ndio? Msikieni huyu. Akasikia. Anaposikia watu anakuja hapa. Anakuja hapa. Mwenye dhambi amesikia amekuja hapa. Si ndio? Sasa Mungu akimtazama huyu Yesu mkamilifu. Anapomtazama huyu, si yuko nyuma ya Yesu? Basi huyu anakuwa mkamilifu kwa sababu yuko ndani ya Yesu. Umenielewa? Akitoka kidogo tu ni masizi kabisa. Akirudi hapo anang'aa, si kwa sababu anang'aa yeye, ila kwa sababu ya Yesu.
Yesu anamng'alisha. Kwa hiyo akimtazama huyu mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, Mungu akimtazama anamuona Yesu mkamilifu. Akitoka nje ya Yesu tu ni masizi. Akitoka nje ya Yesu tu yaani ananuka kabisa. Hata wala hatamaniki. Hata afanye matendo mazuri namna gani, hata hatamaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujidai wewe? Wenzetu wameimba basi watu wanyenyekevu, si ndio walikuwa wanaimba waimbaji, basi watu wanyenyekevu. Utajidai kwa lolote? Ni huyu tu Yesu akifanya tu hivi, wewe masizi kabisa. Akirudi hapa, aliona ng'aa wewe. Ndio Yesu anajivuna. Anasema wale wote ambao wako kwangu mimi. Anasema watakatifu walioko duniani hao, mimi Bwana ndio naopendezwa nao sana. Watakatifu namna gani? Wako ndani ya Yesu. Yesu amewatengeneza, Yesu amewaficha, amewaficha mahali pake, amewafanya wazuri, amewafanya watakatifu, amewatakatifuza. Yesu Kristo amemeza, amekonsume ule uchafu wao wote, amekonsume wote, akaunutralize wote, akawaficha mbaoni mwake, akawaficha ndani. Uzuri wa Yesu ukawafanya wewe kuwa mzuri. Na Mungu akitazama namna hiyo, anasema mtakatifu leo duniani huyu hapo, ninapendezwa naye sana. Ili uwe mtakatifu lazima umsikie Yesu. Nje ya Yesu hakuna utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nje ya Yesu, watu wa Mungu, hakuna utakatifu. Nje ya Yesu hakuna utakatifu, na hakuna mtu atapata utakatifu nje ya Yesu. Nataka nitamke kauli leo kwamba bila Yesu hakuna mtakatifu ataenda mbinguni. Hakuna. Mwingine anasema unajua Bwana mimi toka nimezaliwa wanajamii wananielewa, niko vizuri, si ndio? Nina maadili mema. Watu wanadhani dhambi ni kwa sababu hafanyi, hana dhambi kwa sababu hafanyi uzinzi, hanywi pombe, ndio hana dhambi, halewi, si ndio? Alafu ndio hana dhambi. Hayo ni matokeo tu, yanaweza katokea wewe fine, lakini kwa asili ya mwanadamu jinsi alivyo ni mwenye dhambi. Nje ya Yesu hakuna mwanadamu anapona hata mmoja, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mungu anatoa amri kwamba MSIKIENI yeye. Huyu Yesu Kristo ndiye mwanangu mpendwa. Tena sio mpendwa tu, ninayependezwa naye. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Hivi mtu akisema hivi, Bwana huyu mimi ndio ninayependezwa naye. Ukimsikiliza huyu umefanikiwa. Utadivert kwa huyu? Si mimi napendezwa naye. Ukija kwa huyu umekuja kwa. Ukija kwa huyu umefanikiwa. Unaelewa mtu akipendezwa na kitu? Ukifurahi na kitu kapendezwa nacho kitu kapendezwa nacho sana. Unaweza kutamka hata kauli ambayo hutaamini. Unaweza kumwambia mwanao amekufurahisha sana. Kuna mwingine mtoto anampenda sana mtoto wake fulani, anampenda sana. Ukitaka agenda yako iende vizuri, pita kwa huyo mtoto anayempenda. Agenda itafika na itapokelewa. Sio mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. MSIKIENI yeye. MSIKIENI yeye. Ukitaka kufanikiwa mtu wa Mungu, msikie Yesu. Msikilize Yesu anasema nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kinachohusika hapa cha kwanza ni kusikia. Lazima tusikie Yesu anasema nini. Hata kama watu wataenda kinyume dunia nzima, hata kama wataketi wataalamu wa maandiko wakaenda kinyume, wewe simama na neno moja kwamba mimi nimemsikia Yesu amesema nini kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa na yule kipofu alisema habari za Yesu kwamba ni mwenye dhambi, ana pepo. Mimi sijui. Najua jambo moja tu kwamba nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini? Naona. Habari ya kusema Yesu sijui ni Mungu, sio Mungu, mimi sijui. Ila mimi najua jambo moja tu kwamba nilikuwa katika maisha ya dhambi, nilizaliwa katika hali ya dhambi, sasa nimeokolewa. Wala huhitaji mambo mengi. Mwingine nafikiri labda anahitaji mambo mengi, aende mpaka chuo. Hamna habari ya chuo. Wewe bwana, elewa moja tu kwamba bwana, habari ya Yesu kwamba na mijadala inayoendelea duniani kwamba Yesu sio Mungu, sio mtoto wa Mungu, si Yesu ni mmefanya karudi, si ni nani na nani, si ni mtoto wa seremala. Mimi sijui. Mimi najua jambo moja tu. Nilikuwa mwenye PhD ndio wako vizuri. Amekwambia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Amekwambia nani kama wenye PhD ya maandiko ndio wako vizuri zaidi? Nani amekwambia? Walio vizuri zaidi ni wale wanaomsikia Yesu. Wewe na PhD? Wewe una PhD? Wewe umeishia darasa la pili? Wewe hujasoma kabisa, umeishia chekechea? Umeishia chekechea, umesoma elimu yako, umeishia chekechea, basi ukasoma chekechea, hata kusoma na kuandika hujui. Kama umemsikia inatosha. Na muda sikubabaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo akasema tangu sasa ninyi mlimpokea Yesu Kristo, mtu yeyote asiwataabishe, asiwataabishe yoyote, eti labda kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, si kwa sababu ya Sabato, si kwa sababu ya nini. Anasema mtu yeyote tangu sasa asiwataabishe. Ninyi mnaye Kristo ndani mwenu, mnaye Bwana wa Sabato, mnaye Bwana wa sikukuu zote. Mtu yeyote tangu sasa asiwataabishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wafikiri tutaenda mbinguni labda pengine sisi tukiwa namna gani? Ukimsikia Yesu, wewe fanya jambo hilo moja tu. Watu wanaanza kufikiri mambo makubwa makubwa, wala uhitaji mambo makubwa. Unahitaji jambo dogo. La kwanza ni kusikia. Sawa? La pili ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nafuata nini? La tatu ni kutii. Kusikia, kuamini, kutii. Umemaliza. Panakuwa na digrii ngapi? Eti nilisikia, nikaamini na nikatii. Nakuwa na digrii ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsikie yeye. Tumsikie yeye. Tukimsikia tumwamini, tukimwamini tumtii. Yesu ana nini? Mungu anasema msikilizeni yeye, kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwenye mamlaka ya mwisho. Yesu Kristo ana mamlaka ya mwisho kabisa. Ni final say. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo ni njia ya uhakika. Yesu Kristo ni njia ya uhakika. Ukitaka kupata njia, ni njia ya uhakika. Nashukuru dini zingine zina support hiyo. Wanakubali kwamba Yesu Kristo ni njia. Hata kama hawataki kumsema sana. Hawataki kumsema sana. Ila wanakubali kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ni njia? Nani amewahi kwenda mbinguni? Anyoshe mkono. Kama nishaenda mbinguni, nienda mara kadhaa, kama ninavyoenda, si naenda Dar es Salaam. Kama mimi juzi hapa nimeenda Tabora, nikarudi. Na njia naijua ya Tabora. Nani amewahi kwenda mbinguni? Atunyoshe mkono kama nishafika mbinguni na kujua. Hukujui mbinguni? Utafikaje sasa? Yesu ni njia. Yaani ukimkanyaga Yesu ndio unapita kwenye njia ya kwenda mbinguni. Nje ya Yesu huko kwenye njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote katika dunia hii, yeyote katika dunia hii ambaye ana malengo aende mbinguni, hawezi kufika mbinguni nje ya Yesu. Tunashukuru kuna dini kadhaa zinakubaliana na hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ni njia. Kwanza na mamlaka ya mwisho ni final. Ni final. Lakini pili ni njia ya uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia akifunuliwa kwako anatosha. Yeye anatosha. Akijifunua kwako anatosha. Hahitaji nyongeza. Hana nyongeza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha yetu ndugu zangu hayajawi ni masuala ya hisia tu na miujiza tu. Watu wanapenda miujiza. Sio kuna miujiza huko wanakwenda. Hey, kuna miujiza huko tena wanakwenda. Kuna mtu mmoja alikuwa anakaa na tena alikuwa kiongozi mkubwa tu wa serikali. Alikuwa anakaa Makete huko. Kila siku lazima aende kuabudu Mbeya. Lazima aende wapi? Mbeya. Sasa sijui ulikuwa na miujiza. Kuna mtumishi mmoja sitaki kusema. Ilikuwa inasemekana miujiza sana. Kwa hiyo alikuwa anaenda kule. Anaacha makanisa yote Makete. Hata kanisa lake na lipo Makete. Lakini anaenda pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuache mahangaiko watu wa Mungu. Hebu tumsikilize Yesu jamani. Tupate utulivu, tumsikilize Yesu. Msikilize. Na neno likisema lina kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno likisema hivi kwamba baada ya kuamini utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Likisema hivyo maana yake limemaanisha hivyo hivyo. Kama Kwako ni wewe. Shida sio neno, ni wewe. Si unanielewa? Neno likisema hivi kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Si Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa kama mkiamini nao watapata afya. Neno lina shida. Neno lina shida. Shida iko kwa mimi na wewe ambaye tuamini. Tukisikia hilo neno tukaamini na tukalitii, tutaona. Wengine nafikiri labda ni mambo ya watu special. Haijasema watu special. Au imesema wenye karama. Limesema kila aaminie. Linasemaje? Kila aaminie. Wewe unaamini? Utaweka mikono juu ya wagonjwa na utapata afya. Utakufisha hautakufa. Sasa mmoja akasema mbona imeandikwa nijaribu kunywa sumu nione? Ah, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nitesti sumu nione. Ah ah, halina maana hiyo. Kama mtu atakufanyia hila akakuwekea sumu, hautakufa, utasurvive. Linasema kila aaminie. Mwingine anasema labda niwe na imani kubwa sana. Hapana. Yesu akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Wangapi wanafahamu punje ya haradali? Uliwahi kuiona? Nani mwingine anafahamu punje ya haradali? Kuna miti fulani inaitwa ya haradali. Iko humu mwetu siku hizi. Na mingine tulipanda pale shule miwili, mitatu miwili. Inakuwa na kivuli fulani. Hata hapo juu hapo ipo hapo, sawa sawa. Inakuwa na kivuli kizuri sana, wewe inakuwa kama nani, miti fulani ya porini. Alafu inakuwa haraka sana. Na tumbegu fulani tudogo tudogo. Hebu siku moja kapasue. Ukishapasua mle ndani, tuangalie tumbegu twake tule. Tudogo. Kama una macho kama macho yako yana shida hayaoni, mpaka uvae miwani ya kukuza. Tudogo. Anasema ukiona kaimani kama kapunje kadogo. Wanasema kama mchicha, mchicha kwenye punje la haradali. Unaweza labda tupunje tu haradali labda tutano sita ndio tutakuwa sawa na mbegu ya mchicha. Tudogo hivi kwa tutakataka tudogo. Ukiona kaimani kama kale kapunje kadogo kale. Imani ya kuamini Yesu, kale kapunje kadogo kale. Utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, hilo jambo sio ameambiwa mchungaji peke yake. Ameambiwa mchungaji si kwa sababu mchungaji, ameambiwa kwa sababu naye ameamini. Na wewe unaambiwa kwa sababu unafanya nini? Unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hapana, labda mpaka nikasome chuo. Nani amekwambia ukasome chuo? Chuo gani? Ukipata hivyo tu umemaliza chuo. Sema mpaka nikasome, labda alisoma chuo ndio anaweza kufanya hivi. Anaweza akasoma chuo akawa naye haamini. Hiyo punje haradali hana. Ila wewe ukawa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini sasa? Ni kumsikia, kuamini na kutii. Sikia, amini, tii. Sikia, amini, tii. Ukisikia, ukiamini, ukitii. Mwingine anasema labda mpaka nijifunze Mungu nikomae kwanza. Hajasema uliokomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno alisema aliyekomaa, linasema aliyeamini. Kwani unaamini baada ya muda gani? Unaamini baada ya kusikia. Ukisikia ukaamini, basi ndio inamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri labda mpaka nikomae kidogo, ndio mpaka nifanye, mpaka niwe nawaambia wale wataniaga siku zote hapa. Nasema mwingine nasema nataka kuomba, siwezi kuomba kwa mpangilio. Nikasema hairuhusu, haihitaji mpangilio wa maombi yako. Mbona wenye mpangilio hayatendi kazi maombi yako? Ningesema mpaka niwe na uwezo nijifunze kuomba vizuri. Niwe nasema mtakatifu, mtakatifu. Bwana wa majeshi, Mungu uliye juu sana sana sana. Nikiweza hivi ndio nitakuwa naomba. Maandiko hayajasema hivyo. Maandiko hayajasema hivyo. Sisemi wanaoomba hivyo wanakosea, hapana. Ila wewe unajifikiri mpaka uje wewe unaweza kuomba namna hiyo? Hapana, hauko sawa. Maandiko yanasema ukiamini. Ukiamini. Sasa ukishaamini kama unaomba, si ndio watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujui kuomba kwa mpangilio haina shida. Wewe ukisema tu Bwana pata afya pona. Wewe afya mbaya shindwa, pona, shindwa katika jina la Yesu. Hivyo bila mpangilio. Mungu anasikia, imani inafanya kazi. Ningesema mpaka niwe najua kuomba mtakatifu Bwana majeshi. Tena na sauti, nijifunze sauti nzuri.
Wewe uishie mahali pa juu sana. Kila Vitu vikatetemeka mbele zako.
Sema sasa hii sauti hii sasa. Hapa sasa naweza nikaomba. Hapana. Unaweza kuomba hiyo ukaomba sauti yote na wala isipokee. Maandiko yanasema wewe sauti ni kubwa wala ni ndogo. Ni wewe mwenyewe ndio unajinyanyapaa mwenyewe. Unajua kuna watu wanajinyanyapaa wenyewe, wanasema mimi sistahili. Ni wewe tu. Wewe ndio umeamua kujinyanyapaa mwenyewe. Wala hakuna anayekunyanyapaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu umeamua. Wewe unaamini? Basi chukua hatua. Hebu simama kwenye nafasi. Nikupe siri nyingine. Uliye naye wewe humo ndani ni mkubwa sana. Na hiyo mwili uitumie, hauhitaji jambo kubwa, unahitaji imani ndogo tu. Kaimani kadogo. Hata kama umeokoka leo, ulikuwa mpagani, ulikuwa unaabudu mizimu, leo umeokoka leo hii. Leo hii umeokoka. Neno linakuhusu. Ukiweka mikono juu ya wagonjwa, madamu umeamini kuokoka leo hii, watapata afya. Wangapi wanaamini sasa wataanza kuombea watu? Nyosha mkono kama unaamini. Mimi sitarajii kama kuna mtu wa kuombea. Nasema mtu mtafute basi mchungaji aje aombee. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tumtafute basi mchungaji aje, sisi hatuwezi kuombea. Maana yake hamna Yesu nyinyi. Eti kama mnasema mchungaji aje. Hivi mna Yesu kweli? Mnaamini kweli? Mmesikia? Na mmeamini? Na je, na mnatii? Bwana Yesu asifiwe. Mimi natarajia ya kwamba ukiwa wewe mtu wa Mungu unaishi mtaani kwako, tena wala uhitaji kutazama kwamba labda huyu mtu sijui sisali naye wala sifanyi nini. Wewe kaanze kufanya mazoezi. Ukiona mgonjwa kamtembelee, kaanze kumwekea mikono. Wewe kaanze tu. Kaanze. Ukimwekea mikono utashangaa. Mimi nilishangaa siku moja wakati naendelea kutafuta Ukristo, niliposoma hili neno miaka ya nyuma huko. Kuna mmoja alikuwa na matatizo ya wanaita moto wale. Wanaita moto. Wanaita moto dasi eti. Lile jina lingine wengine wanalifuta, sio kweli. Wanasema moto wa Mungu sio kweli. Unaitwa moto dasi. Basi siku moja na mimi nikasema ngoja nimuombe bwana. Mbona maandiko yamesema? Ili si ananihusu na mimi. Nikaanza kuombea. Kwa jina la Yesu. Wewe moto kauka. Likalipuka pepo. Kemea toka. Toka. Likatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lilipotoka, kuanzia kesho yake yule mtu kidonda kaanza kukauka. Kikakauka, kikakauka mpaka akapona. Akapona. Hivyo hivyo tu. Kaze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaze, si umempokea Yesu? Kaze. Ukianza ndio utakuwa. Kukua maana yake nini? Kukua kiroho maana yake nini? Ni kukua katika kumjua Mungu. Unapoendelea kumjua Mungu zaidi ndivyo unavyokuwa. Ukimjua kwamba ala, kumbe Mungu anaweza kuponya na hiki. Ala, kumbe Mungu anaweza kufanya na hiki. Unapotenda mwenyewe ndivyo unakuwa. Kwa hiyo kama unataka kukua, kaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kaze. Maandiko yanasema msikieni yeye. Ni amri. Inasema msikieni yeye. Lakini tukisha kumsikia tunapaswa tumwamini. Tukisha kumwamini tunapaswa tutii. Tunatii nini? Kila sauti inapotuambia. Ukisoma kwenye maandiko unasikia sauti. Ukisoma maandiko tu ya Mungu unasikia sauti ya Mungu inasema na wewe. Kwa hiyo ile sauti inaposema itii. Ikisema omba, we omba. Ikisema fanya hivi, fanya. Yaani ukiwa unafanya namna hiyo, utakuwa umemsikia, umemwamini na unamtii. Utapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo yote. Yote.
Kwa maombi. Asema mimi sijawahi kuomba kabisa na huwa naogopa. Ila nataka niombe sasa kwenye ibada. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lililopita. Nyosha mkono. Ambaye hajawahi kuomba ibadani, hajawahi. Ila nataka leo aombe. Nyosha mkono. Wote mmewahi kuomba eti? Bwana Yesu asifiwe. Wote mmewahi kuomba ibadani eti? Mmewahi kuomba wote? Nimesema mtu mmoja anatema, asema mimi leo ngoja niombe na mimi leo hii. Nyosha mkono. Nataka nikupe nafasi uombe. Kuna sauti sema nini? Hapana. Wewe hapo. Haya, shuka. Shuka. Wala usijali mpangilio, wala usifuate mpangilio. Hata Mungu afuate mpangilio wako. Alafu mtoto mdogo akiomba ndio Mungu anamsikia haraka zaidi. Karibu mshukuru.
Amina. Tuombe. Asante Jehova Nisi, Mungu wa amani, tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako. Tunakuja mbele za uso wako mtakatifu e Bwana. Tunakushukuru kwa kutuwezesha tumeweza kuamka asubuhi salama. Umetufikisha mahali pako, nyumbani pako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu Bwana, maana ni chakula kitakatifu ambacho kinatujaza mioyoni mwetu na kushibisha nafsi zetu. Tunakuja mbele za uso wako, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya baraka zako katika maisha yetu, kwa ajili ya baraka zako katika maisha yetu, katika afya zetu. Mungu umezidi kutupigania katika kila jambo. Tunajiachilia mikononi mwako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Hata tunapoenda katika kipengele kingine cha ibada, tunaomba Yesu ukazidi kutembea nasi. Tunatamani tuzidi kuona mkono wako katikati ya maisha yetu, kama alivyosema tumsikie Yesu, na sisi tunatamani Bwana tuweze kupata kibali cha kumsikia Yesu katika maisha yetu. Tunatamani tukapate kibali cha kumsikia Yesu katika maisha yetu. Tembea nasi Bwana, tuongoze, tupiganie katika jina lako takatifu. Sifa na utukufu ni zako Bwana, tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Asante. Karibu tuendelee.